Kazi ambayo tulianza pamoja na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad mpaka pale Mwenyezi Mungu alipochukua roho yake. Wengine hawafahamu tunatokea wapi. Sasa naomba nichukue kama dakika 5 nikiwaambia tumeanza pamoja na Maalim mfahamu. Asante. Mwaka 1997 niliamua kuingia kwenye siasa. Marehemu mzazi wangu Sheikh Rashid Mohamed, Mungu amrahamu, ambaye alikuwa kadhi, nikaenda kutaka idhini yake. Akaniambia, unataka kwenda kwenye siasa, kuna mambo yafuatayo. Kwenye siasa kuna fitna, chuki, choyo, hasada, inadi na kadhalika. Akafupisha akasema sehemu kubwa ni sehemu inayotawaliwa na Ibilisi. Nikamwambia basi bora nisiende. Akaniambia ngojea kwanza. Akaniambia kwenye siasa vile vile kuna mambo matatu mara nyingi huwatokea wanasiasa: kufukuzwa, kuwekwa ndani au kupigwa risasi. Nikamwambia haifai kwenda, nisiende. Akaniambia subiri. Mwenyezi Mungu alipotuumba sisi wanadamu, baada ya kutupa roho tukakaa kwenye matumbo ya mama zetu, alikuwa anatulisha, anatupa chakula. Vipi mwenyewe anatupa? Yeye mwenyewe anajua zaidi, lakini tulikuwa tunaishi na tunatuta ndani ya tumbo la mama zetu. Tulipozaliwa, mama jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha mwanawe ananyonya. Hanyonya, anampa angalau maji kunywa, au si kweli? Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu jambo la kula kwetu alifadhilisha mapema sana. Kwa hiyo sisi tulipotaka kuanza shughuli hizi, nikakaa na mwenzangu Maalim Seif Sharif Hamad nyumbani kwangu Dar es Salaam, watu wawili tu. Ananiambia, Abu Rashid, tunaanzisha chama, unasemaje? Nikamwambia tunaanzisha chama, lakini tuhakikishe sisi kama ni waja wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatuhitaji. Kwa sababu kwenye siasa nimeambiwa asilimia kubwa yuko Ibilisi, anaweza akatupotosha. Tukatafuta na mashehe baadaye tukakaa nao na wao wakatupa maelezo yao, lakini finally tukakubaliana kwamba pamoja na yote tunafanya tukumbuke kwamba yuko nani? Mwenyezi Mungu anataka kuabudiwa, ndicho alichotuumbia hapa duniani. Lakini ndugu zangu, Ibilisi ana nguvu, ana nguvu sana. Mwaka 1983 mimi na wenzangu 7 tukiongozwa na yeye marehemu Maalim Seif Sharif tukafukuzwa kwenye Chama cha Mapinduzi pale Dodoma tarehe 13 saa 4:30 usiku mwezi wa Mei. Unajua sababu tulizofukuziwa? Hazijapata kuelezwa. Walisema wako ndani ya jahazi, walikuwa wanalitoboa jahazi. Ndio maneno ya juu ndio alisema. Lakini wengine tumeambiwa Hamadi kachukua helikopta ya polisi, kenda Pemba akafanya mkutano wa siri. Wewe Maalim Seif, kwa nini watu wanakupenda sana? Maalim anasema muulizeni Mwenyezi Mungu. Muulizeni nani? Na kuelezeni nguvu ya Ibilisi ndani ya siasa. Kwa hiyo makosa yenyewe ya kupikwa pikwa tu, wala hakuna lolote la maana. Na ndio maana taarifa mbili zilizokuja kwenye kikao, moja imeandikwa na idara ya usalama ya bara, ya pili idara ya usalama ya Zanzibar, zikatofautiana sana. Wabara walikataa kwamba sisi tunakosa na tunastahili kuchukua hizo adhabu zinazosemwa. Ya Zanzibar akasema watolewe hao watu, na wenzetu wakaifuata ya Zanzibar, tukatolewa. Katika 7 tumefukuzwa, nilibaki hai ni mimi peke yangu. Mwenyezi Mungu bado anaendelea kunilinda, namshukuru alhamdulillah rabbil alamin. Lakini katika kipindi hichi vile vile nibahatika au kutokubahatika nikafukuzwa CUF vile. Ndio kipindi ambacho watu wengi wakaambua Hamadi kamsaliti Maalim Seif. Na nyewe wengi hapo mnaamini hivyo.
Lakini msema pweke hakosi. Lakini nikaenda na wasia wa babangu akaniambia hivi, ukiitwa mchawi na wewe si mchawi usipige kelele, nyamaza. Maana shida yako wewe ni thawabu. Kila wakikuta hivyo unapata thawabu za bure. Hizi za kusali, za kufunga hazipatikani kwa urahisi. Hizi za bure waache tu walikuita utakao. Ili mradi wewe ufanye nini? Thawabu zako. Lakini kasema leo nimekuja nyumbani na wazee wanipa heshima hii, basi niseme kidogo kilichotokea nini. Mwaka 1988 tunafukuzwa, siku mbili kabla, nikiwa naibu waziri wa fedha na mipango wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliambiwa mapema siku mbili kabla, unakwenda Dodoma na wenzako mtafukuzwa, lakini wewe kwa mahusiano yako ulionayo na Mwalimu Nyerere utasalimika, nenda kamuone Mwalimu. Nikaenda Dodoma nikawaita wenzangu, nikamwambia Maalim, kuna habari hizi na hizi na hizi. Maalim akaniuliza, Rashid unasemaje? Nikamwambia baba yangu amenifundisha jambo, ukiona unafiki na uzandiki umefika kilele, achana nao, acha, usikubali kuungana nao. Nikamwambia siendi. Tukaungana, tukafukuzwa watu saba. Kama ningetakuwa kwa msaliti, ningekuwa msaliti, maana nilikuwa naibu waziri wa fedha na mipango, cheo kikubwa sana katika jamhuri hii. Nikaacha, nikaanza kufanya shughuli zangu za biashara na kadhalika. Alhamdulillah, na Mungu akanipa riziki. Tunaanzisha chama 92. Ni mtu wa kwanza nilikwenda Uingereza na Abdurahman Babu kuandika katiba ya kwanza ya ZUF, Zanzibar United Front, pale Mikojela. Tukaja tukakaa na wenzetu na hatimaye ndio tukaanzisha CUF. Sheikh, ningetaka kusaliti waache mkono wenzangu, maana nilikuwa na uwezo wa kipesa. Acha wacheo, lakini pesa nilikuwa nazo. Haikutosha. Haikutosha. Maalim Seif, Mungu amrahamu, siku ambayo anataka kukata roho akanipigia simu akaniambia, Abu Rashid, naumwa mimi na mke wangu. Mwalimu, naumwa na nini? Akaniambia naumwa na corona. Na nyinyi mnakumbuka wakati huo vile vile nilikuwa namalizia kuwa waziri wa afya. Na kuomba mambo mawili. La kwanza, na kuomba unisamehe au tusameheane. Kuzalisha tani 200 za mchele ni jambo la kawaida sana na rahisi sana. Kama 1984 niliweza kuzalisha mpunga tani 7.5 katika hekta moja, kwa nini tushindwe leo kwenye teknolojia ya juu? Lakini mambo haya ndugu zangu yanataka nia, yanataka nafsi iliyokubali kuwatumikia watu, sio nafsi ya kupiga hadithi, sio nafsi ya kusema mpaka tuingie madarakani. Hapana, una uwezo wa kufanya, fanya leo. ADC ndio maana tunasema 70% vitendo, 30% maneno. Kwa taarifa yenu, vikoba ambavyo tumeanzisha sisi chini ya ADC, wengine washagawana mpaka milioni 200, wengine milioni 25. Kwa hiyo ya msingi ni nia. Shekhe wenzetu hawana nia. Na nakupeni ushahidi, nilipokuwa mbunge wa Wawi nilikaa na wenzangu akiwepo na Maalim Shahidi, Maalim, tuchange milioni moja moja wabunge na wawakilishi. Wakati ule tuko 22, tutapata milioni 42. Muda wetu wa uongozi milioni miaka miezi 60. Majimbo 21 ni miezi 21. Kila jimbo tukilivamia kwa milioni 42 tungeondokana na matatizo haya tulionayo. Wakanikatalia. Ndipo nilipoamua badala ya kuchukua shangingi nikanunua trekta nikawapa watu wa Wawi. Ndipo nilipoamua nikajenga vituo vya afya. Ndipo nilipoamua kuleta vitabu vya science, hawana walimu, nikaleta walimu kutoka bara.
Ndipo nilipoamua kuwapa mbegu za korosho mpaka leo wanavuna. Ndipo nilipoamua kuwaletea mbegu ya mpunga, una miche 170 kwenye punje moja unatoa. Kwa nini wao washindwe? Miaka mingapi wanatawala wako hapo? Wabunge na wawakilishi. Miaka mingapi? Nakuulizeni miaka mingapi? Wakati huo hakukuwa na mfuko wa jimbo, leo kuna mfuko wa jimbo. Si chini ya milioni 30, 20 anapata mbunge na mwakilishi. Leo mtaziona madhali kura mnazitoa. Madhali mnawapa kura watakuja kesho. Hela ya kuwahonga ipo, kanga zipo, mtawapa, halafu mtalalamika tena vile vile. Kwa hiyo mimi sizungumzi nadharia. Nakumbuka nyinyi tulipoandamana hapa wakafa watu 70. Nakumbuka tulipata serikali. Lakini leo mtu akwambia tena uingie tena barabarani, yeye akae juu ya meza, wewe ukae kaburini. Ni kweli? Ni haki? Ni haki? Nakuulizeni ndugu zangu, ni haki? Tukasema tujenge za nyumba za mayatima. Wallahi nimejenga nyumba ya mayatima moja pale Pulini, hakuna mwingine aliyojenga. Kwa hiyo sizungumzi nadharia. Sizungumzi nadharia. Nashukuru sana Maalim alikuwa ananifahamu sana. Sasa hizi nadharia hizi za kuteka Tanga na kadhalika, shekhe, zimepitwa na wakati. Juzi China wamevumbua train inatembea kilomita 600 kwa saa. Wewe unakwenda kutembea na Tanga kilomita ngapi? 600 kwa saa. Tanga linafanya kazi tena? Lakini watu wanacheza na siasa, hawachezi na uhali wa maisha. Kwa hiyo tunasemaje sisi? Tunasema shibe. Mbona siwasikii? Hamtaki kushiba nini? Shibe, shibe, shibe. Mnashibaje? Tunasema hivi ili ushibe, mkulima wa aina zote apewe pembejeo, apewe trekta, apewe mbegu, apewe utaalamu kwa mwaka mzima, asilipe hata senti moja. Ushauri huu si kwamba sijautoa serikalini, mimi sina uchoyo, maana si chama chetu. Atiullah wa rasulul amri minkum. Ndio mkamwona mzee amekuja hapa ameniambia nimwambie Rais Samia, mwambie Rais Mwinyi. Chama chetu hakina tatizo hilo sisi, maana kule kaburini hakuna atakayeulizwa chama chako kilikuwa kipi, au yupo? Labda wenzangu mliotembelea kule mmeulizwa. Yuko aliyetembelea kule akaulizwa? Hamna, hamna. Tunatakiwa kuwafanyia watu mema ili kesho Mwenyezi Mungu akituuliza, nyinyi ni walezi, mmewaleaje hawa watu? Wewe una elimu umeitumiaje? Wewe una uzoefu umeutumiaje? Ndio maswala tutakaoulizwa, au sio? Hatuulizwi kama ulikuwa ADC, CCM au nani, hatuulizwi. Hizi ni njia tu za kupitia.
Baba, kuna watu hawayajui hayo.
Kwa hiyo ombi langu kwenu,
Wafundishe.
tunasema wakulima walimiwe bure mwaka mzima, wapewe pembejeo bure, wapewe utaalamu bure, wapewe mbegu bure, wapatiwe na masoko ya bidhaa zao bure. Hapo ndio tutafika pahala tuseme shibe, shibe, shibe. Lakini tusiishie hapo, tusiishie hapo. Sasa hivi anaingia mapembe hapa 1000, 2000 na ngapi? Na 200 Na 500. Wakati wa sheni ilikuwa 1500, au sio? Sisi tunasema hivi, ADC sera yetu, haya mapembe kwa sasa hivi yasije yakaongezeka 1500. Ikiongezeka ilipe serikali, asilipe mlaji. Serikali inasema tunapunguzia kodi wafanyabiashara.
Wanapunguziwa kodi na serikali, lakini bei wanabakisha ile ile. Kwa hivyo wanachukua huku na huku, matokeo yake matumbo yao yanavimba, yetu sisi yanafanya nini? Yananywea. Tunaelewana? Shibe shibe. Kwa njia hiyo tutaondokana na umaskini. Ushauri huu namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilimpa, nikamwambia mheshimiwa, na kuomba mambo matatu. Kwa uzoefu wangu ukisikia Ukraine nani, wote wana chakula cha kutosha, wana mbegu za kutosha. Marekani mpaka chakula anapiga moto kwa sababu kini kingi, ili bei zisiharibike, anakipiga na moto. Wewe unakufa njaa sasa. Akasema mimi siwezi kusamehe moja kwa moja, lakini nawapa ruzuku nusu. Ruzuku nusu. Leo Tanzania inazalisha si chini ya tani 11 milioni, inashinda nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa sera ya kupunguza nusu tu, je, tukiwapunguzia moja kwa moja inakuwaje? Si mnanielewa? Kwa hiyo shibe shibe, mnanielewa eh? Lakini Mwenyezi Mungu hakuishi hapo. Akamwambia Muhammad, ya iqra ya Muhammad, soma we Muhammad. Hajapewa sala, hajapewa funga, hajapewa chochote, au si kweli? Na Muhammad akasema mpaka China akatafute elimu, au si kweli? Marehemu baba yangu mimi mwaka 1945 na kuendelea alikuwa na chuo pale Wawi akisomesha madrasa ina wanafunzi 300 wakati huo, lakini alikuwa akilipwa na serikali. Leo walimu hao wanalipwa na serikali? Mwalimu, sio kulipwa, hata kutembelewa hawatembelewi. Walikuwa wakilipwa na serikali. Mimi nilikuwa nimesoma skuli, kulikuwa na darasa likiitwa Quran class. Ukitoka hapo ndio unaingia darasa la kwanza, serikali inalipia. Leo walimu wa madrasa hakuna naye wajali. ADC tunasema kama Mwenyezi Mungu alimfundisha Adam elimu na Mwenyezi Mungu akamwambia Muhammad iqra, hii ndio dini na ndio elimu inayotakiwa, au sio kweli? Ndio tutakaoulizwa pale kaburini, hatuulizi kizungu. ADC tunasema elimu hizi zote mbili watu wasome mpaka chuo kikuu bure. Madrasa walimu walipwe mshahara kama wanavyolipwa walimu wengine. Wanafunzi walioko madrasa hawana nafasi tofauti na wanafunzi wa chekechea. Nimekwenda Misooni juzi, serikali inajenga chekechea, hapa kuna madrasa, madrasa mbovu, chekechea nzuri, wanafunzi wa aina moja lakini wanasoma mbalimbali. Dhambi, dhambi kubwa. Halafu mnasema oh, mila na desturi zimeharibika. Zisiharibike kwa nini? Tulikuwa tukifinyangwa na walimu wa madrasa, ndio wakitusuka tu watu aina gani? Hapo ukitembea zamani ukikuta shilingi unaiokota unaipeleka polisi, leo unaipeleka. Mila na desturi zimeharibika. ADC tunasema hapana, elimu bure. Tulipokhulukiwa na Mwenyezi Mungu alitaka tumwabudu na hakuna jambo lingine, au sio? Lakini vile vile nikasema Ibilisi ana nguvu, tunaweza tukatoa ushabiki na ushawishi wa kuingia barabarani. Ndugu zangu, nataka niwaombe sana. Tuko hapa kwa sababu kuna amani na utulivu. Pengekuwa na vita hapa tusingekuwepo, au si kweli? Au si kweli? Leo nimemwona Mufti wa Oman akisikitika, akilia wenzetu wa Gaza walivyozungukwa na Mayahudi. Hawapati hata kuabudu, hawapati hata kula, hawapati chochote, wanategemea rehema ya Mwenyezi Mungu. Msije mkashawishika kwa njia yoyote ile akakwambia ni mtu ingieni barabarani. Shekhe, utaingia barabarani, mguu wako utakuwa supu, wakako yeye utakuwa nyama nyumbani. Mnanielewa? Mnanielewa?
Hakusidanganyeni mtu. Kama kuna nguvu kubwa tulikuwa nayo wakati wa Maalim sisi Shehe, sisi tunafukuzwa watu 7, tulikuwa nguvu ya hoja, na Wazanzibari wakatuunga mkono moja kwa moja, tumepata serikali. Nakuulizeni, tulipata serikali, watu wangapi walikufa? Wengine tumekaa jela miaka 3 na kina Maalim. Sasa kupigao ndio kufunzao, au si kweli? Lakini kubwa, unapokufa je, unakwenda peponi? Hiyo cause, hiyo sababu ya kwamba wewe ufe inakupeleka peponi? Unaacha watoto wako wanasoneneka, eti umekwenda kuandamana ili ufe. Na waombeni sana ndugu zangu, nishapitia mengi, nishaona mengi, nishafanya mengi. Nilikuwamo katika mkondo wa kushawishi kama hivi ninavyofanya. Walikufa watu pale mpaka nikalazimika kusafiri kwenda Dar es Salaam kumwomba mkuu wa jeshi tufanye mambo mawili ili kuwazuia ndugu zetu wasiendelee kupambana, lile jeshi lililo pale liondoshwe. Akaleta ndege akaondosha jeshi ambalo lilishakasirika, wanapambana na watu, maiti zinaokotwa pande zote mbili. Nimeshuhudia. Akaniambia umetumia akili sana Ahmad, tungemalizana kweli. Wakaondolewa wanajeshi walikasirika, wakaletwa wengine, tukarudi kwa wananchi, tukaambia tukaeni kitako jamaa, isopita si mbele, tugange ijayo. Tukaingia kwenye muafaka. Mmesahau? Tulikwenda kumaliza maneno juu ya nini? Juu ya meza. Au mmesahau? Ndio. Pale Tibirinzi pale mahali mkapanda pale. Kututuliza Watanzania Wazanzibari. Msisahau. Asije kidudu mtu akakwambieni hakuna atakayekuwa na sauti hapa zaidi ya Maalim. Asikudanganyeni mtu. Asikudanganyeni mtu. Mtu wa pili nilikwambie, wakati ya fitna zao nikakaa kando nikasema ngeni thawabu za Mungu. Sasa leo wanakuja watu wanakushawishini. Ogopeni. Nakwambieni tena, ogopeni. Mmeona pale Kenya watu wangapi washapoteza maisha? Ruto kaondoka. Ruto kaondoka. Yupo. Tujifunze. Kama ni kupambana, tupambanie dini yetu. Dini yetu tupambane kwa kusoma, kwa kujua, kwa kufanya vizuri, kwa kusaidia watu. Na sasa zangu nasema tujitahidini kufuata sheria, kanuni na taratibu. Na atakayevunja sheria akatudhulumu, basi yeye na Mungu wake. Kwani hesabu inamalizikia hapa? Haimaliziki hapa. Akikuibia mtu kura yako, basi hesabu yake ipo tu. Kama wanyama nao wataingia kwenye hesabu. Eje binadamu, wanyama watalipana kabla hawajageuzwa mchanga, au si kweli? Na yeye anatudhulumu vile vile atatulipa kabla. Lakini tusikubali kuingia kwenye mapambano tukauana. Shibe kwa ajili ya hawa watoto kusomea. Kama serikali itafanya faul muradi, haijafanya, Mungu akinipa uhai na uzima nitafanya. Dunia imekwenda mbali sana. Unapita kwenye madrasa unasikitika. Juzi nimepita pale Kengeja, madrasa moja iko barabarani, wanaomba vijuzuu 50 na misahafu 20. Wana mbunge na mwakilishi, gharama yake shilingi 86,000. Aibu. Mwalimu hana malipo, watoto hawana vitabu vya kusomea. Tunamwambia nini Mwenyezi Mungu kesho? Tukatia mkono mfukoni tulichonacho, tukanunulia vijuzuu, tukawapa na misahafu, wakasema alhamdulillah. Unataka nini zaidi? Lakini wasema Hamadi msaliti. Mimi msaliti kwa maendeleo ya watu. Tutagombana kabisa kabisa kama huwapi watu maendeleo.
Watu wa Mtambwe hawababaishwi wala hawadanganyiki. Chengine nitaka kuambia watu wa Mtambwe kwamba hii ADC maana yake hasa ADC ni dira ya mabadiliko. Tunatoka pale tulipo tunasonga mbele. ADC ni tumaini la Mtanzania. Tunarejesha matumaini pale ambapo matumaini yamepotea.
Watu wana njaa, wana shida, mawazo pia yamekuwa mengi, tabu moja kwa moja. Kwa hivyo sisi tunakuja kutoa ufafanuzi na utatuzi wa matatizo waliokuwa nayo ya kijamii na kiuchumi. ADC ni digital. ADC ni digital. Sisi tuko tofauti na wale wengine. Wao wanakuambia shusha tanga, pandisha tanga. Sisi tunasema nitatumia jet engine. Zanzibar hapo utakwenda kwa dakika 60 tu. Tanga linaweza kupeleka mpaka kwenye shimo. Kwa hivyo tutakuwa lazima tuwe makini sana na wanasiasa wengine. Unajua hii maana ya siasa sasa maana yake ni hivi. Siasa ni hekima anayotumia mtu, whether kwa kutafuta maslahi yake binafsi au kwa namna ya kusaidia wananchi. Sisi ADC tupo kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi wananchi katika nyanja zote. Hivyo nakuombeni kwa makini sana, muwe makini kumsikiliza Mheshimiwa Hamad Rashid anapokuja hapa kuzungumza, ili mkafikishe ujumbe na salamu kwa watu wengine wote. Hapa ni kama chaji, na chaji ya Mtambwe naamini itatembea Pemba yote na Zanzibar kwa ujumla. Assalamu alaikum, asante sana. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza kukutana hapa kwa afya njema na usalama. Vile vile tunatoa shukurani za dhati juu yako kwa ujio wako huu adhimu kuja kuonana na wananchi wa jimbo hili la Mtambwe na kutueleza maneno matamu yakiambatana na utekelezaji insha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyo kawaida, Allah akiondoa mtu huleta mtu, na sisi tunajivunia sana Allah kutuletea wewe baada ya kuondoka mzee wetu almarhum Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa kweli juhudi zako za kimatendo tumeziona na tuna imani tutazidi kuziona. Umetufanyia mazuri kwenye mambo ya kijamii ambayo wengine wameshindwa kuyatekeleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na yote hayo uliotuimarishia, bado tuna changamoto nyingi ambazo zimetukabili, kama vile walimu wa madrasa hali zao ni duni. Pia kuna baadhi ya madrasa hazina hata vyoo kwenye hili jimbo letu. Kwa mfano, madrasa wenyewe ni madrasa iliyoko Mchangani ambayo inaongozwa na Maalim Sharif Hamza, madrasa iliyopo Kele ambayo inaongozwa na Maalim Hamadi Ali, madrasa iliyopo Mpaka Njia, Matuuni, Mtambwe Mkuu na kadhalika. Vile vile sisi wananchi wa Nyali tuna changamoto kuhusu hii njia kutoka Uondwe hadi Nyali. Tunapata shida hasa kipindi cha mvua kwa tope, hususan watoto wetu wanapoenda shule. Pia msikiti wetu zulia tunahitaji jengine. Pia kuna vikundi vimeweka miradi mbalimbali vinahitaji viwezeshwe. Na mwisho, mheshimiwa mgeni rasmi, suala la hospitali kubwa ya jimbo tunahitaji tujengewe kwenye jimbo letu la Mtambwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia risala yetu hii, Tunakutakia kila la kheri, mafanikio mazuri duniani na akhira. Pia Allah akupe afya njema na umri mrefu wenye kheri duniani na akhira. Allahumma amin. Asante sana wabillahi.
Mkutano wako wa kwanza wa kampeni uje kuufanya hapa hapa Nyali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Uje zile kampeni zako hapa hapa, watu wa Mtambwe na watu wa Nyali tukupe baraka zetu. Salamu za pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi unaona mbele yako hapa wamechoka kimaisha, wanahitaji mabadiliko ya kweli, wanahitaji mabadiliko ya mmoja mmoja na wanahitaji mabadiliko ya pamoja. Uchumi umezorota, wananchi wanaishi kwa maisha ya tabu sana. Kwa kweli wanahitaji mabadiliko, na wewe tumekuwa ndiye mrithi maalum wa Maalim Seif, unaweza kuleta mabadiliko ya kweli ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa Mtambwe wanasema kwamba mabadiliko yaanzie Mtambwe yaendelee mpaka Zanzibar nzima. Tunahitaji nyanja za kielimu, tupate mabadiliko katika elimu, tupate mabadiliko katika kilimo, sekta nyingine za maendeleo, sekta za kiuchumi na sekta za kijamii. Wananchi kwa kweli wanahitaji mabadiliko ya kweli. Kwa hiyo mgeni rasmi Mheshimiwa Omar Rashid, tunakuomba kwamba hili ulipiganie kwa dhati kabisa, na sisi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuunga mkono bega kwa bega, hatua kwa hatua, shibiri kwa shibiri, mpaka pale ambapo umetaka Mwenyezi Mungu atujalie tupafike kwa usalama salimini, akuingize Ikulu insha Allah. La mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, salamu zetu tunakuomba tufikishie kwa Mama Samia. Tukapiga salamu kwa Mama Samia, mwambie wananchi wa Mtambwe nao wanakuhitaji. Tunamhitaji Mheshimiwa Samia aje hapa Nyali, aje akae na sisi watu wa Nyali na watu wa Mtambwe, kuna mazungumzo naye. Tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi, hilo uchukue juhudi zako zote, salamu zetu tufikishie Mama Samia na vile vile Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba na sisi pia tunamhitaji. Tokea siku aliyokuja kwa maziko ya marehemu Ali mpaka leo hajaja tena, ametuacha wakiwa, tunamhitaji. Kwa hivyo salamu zetu hizo tunaomba Mheshimiwa rasmi uzipeleke kwa viongozi wetu hao, ili na sisi tukae nao tuzungumze nao mambo mbalimbali yanahusu mustakabali wa nchi yetu na mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu kwa pamoja. Baada ya machache nasema asante sana.
Hawana moja la maana. Hata kama wangefuata nyuma je pale.
Tena ambia rudi pale kwenye bajaji tu.
Wangchawanyika hapo ndio iweje?
Nasikia shepe mwanzo na leo.
Na watupe hicho chakula maana nina njaa.